Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni baada ya mchezo wa Young Africans na Namungo Football Club kutamatika, wananchi wakiondoka na alama zote tatu mbele ya Namungo Football Club wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Lakini kiwango bora kwa Stephen Aziz, assist moja na goli moja kwenye mchezo wa leo. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael ambaye amekuwa ni muumini mkubwa anayeamini Stephen Aziz Ki ni mchezaji mkubwa na ghali zaidi kuwahi kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara akiwa kwenye kiwango kikubwa. Anasema achana na goli zake za kila siku, ila leo tuzungumzie pasi yake ya mwisho, that pass. Kusema ukweli, huyu jamaa anatoa shule jinsi ya kuachia pasi ya mwisho na kumfanya mshambuliaji afunge kirahisi huku akiwa onside. Aziz Ki kabla hajaachia pasi ya mwisho anamtazama mshambuliaji wake akifanya mikimbio ya kwenda mbele, kisha anatazama ukuta wa pinzani, halafu anaufyonza ule mpira kwa sekunde kadhaa na kuachia pasi blind side, kitu ambacho ni kigumu walinzi kumzuia mshambuliaji aliyepigiwa pasi. Rejea assist yake kwenda kwa Guede dhidi ya Belouizdad. Tazama pasi yake ya leo kwenda kwa Mudathir Yahya Abbas kwenye goli la kwanza. Rejea mechi ya goli ya 5-1 dhidi ya Simba na mechi kibao zilizopita, utagundua hilo. That pass, ile pasi ya La Pausa kutoka kwa mwamba wa Ouagadougou Aziz Ki, Magician Stephen Ki Aziz. Ni mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael ambaye amekuwa ni muumini mkubwa wa kiwango alichonacho na ubora wa mchezaji wa Young Africans Stephen Ki Aziz. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania kwa kiwango cha mwamba huyu wa Ouagadougou ambacho ameendelea kuonesha kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ya kwamba yeye ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji anaweza kuamua mechi? Tazama pasi ya bao la kwanza kwa Young Africans, hakuna aliyetarajia anaweza kupiga pale pasi, lakini akamsetia pasi safi kabisa Mudathir na akaweka pasi wavuni, wakafunga bao. Mwisho wa siku wakaondoka na alama zote tatu mbele ya Namungo Football Club, wakiwapiga teke wekundu wa Msimbazi hatua 10 nyuma, kwa maana ya alama 10 wameachwa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara.